Inakuwaje platform?
Bwana bomba kabisa.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Umependeza sana mzee.
Shukrani sana.
Okay, sawa. Tuzungumzie kuhusiana na kuwepo kwako. So unaizungumzaje kuwepo kwa room number 3? Of course pia labda pengine umepata nafasi kwa ajili ya kusikiliza labda baadhi ya ngoma.
Bado sijapata nafasi lakini niliona tu teaser akitease Instagram. Kwa hiyo nina furaha au nilikuwa natamani pia kuwepo hapa kusikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuwepo nje ya lebo ya WCB, safari ya mziki ya Mbosso.
Yeah.
Najua na wewe ulikuwa kwenye lebo, lakini pia juzi kati uliona umetangaza umejitoa kwenye lebo.
Yeah.
Kwa nini wasanii hamtaki kukaa kwenye lebo?
Yeah.
Shida ni nini?
Kwangu mimi ni mkataba ulifikia mwisho na management yangu ya Aba Music. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kurenew tena. Kwa hiyo niliona nilipofika naweza nikajipambania, nikaendelea na safari.
Unahisi uko vizuri kabisa kwamba unaweza ukasimama mwenyewe bila
Wewe mwenyewe si unaona sasa hivi tunavyoondoka.
au una shida kati yako na ndugu yetu Aba?
Ah, no, haijawahi kutokea problem yoyote.
Okay.
Yeah.
Na kiroho safi kabisa.
Kabisa, yani ile ilikuwa for love na uliona mwenyewe hata mwenyewe ali comment pale. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa hivi wewe unasimama kama wewe, hauna mtu yoyote nyuma yako.
Yeah, niko mwenyewe kama mnavyoona.
Okay.
Yeah.
Sawa. Speaking about kile ambacho kina trend kwenye mitandao, umekuwa na drama nyingi sana.
Yeah.
Watu wameanza kusema oh, platform kitu gani kimemkuta na nini tena, anakuwa kama mara kavaa ndizi, mara sio vitunguu, mara nini.
Yeah. Mbona zile chache sana zile?
Kuna zingine?
Zile chache zile. Kuna project ambayo inakuja. Kwa hiyo very soon nitaweza kuitambulisha na watu wataiona hiyo project.
Project ni ya kulima lima au?
Movie, yeah. Ni movie.
Sio kasema mjamaa ameamua kulima matunda matunda na nini.
Pia kilimo, unajua mimi ni mtoto wa mkulima, kwa hiyo kilimo nakijua vizuri, kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia nitakuja kuvifanya, lakini kwa sasa hivi kuna project ambayo inakuja, watu wawe ready tu ya.
Lakini platform watu wameenda mbali sana baada ya kuona zile drama zako kwenye mitandao, wanasema oh, vipi mdogo wetu na nini, una ile wanasema oh, ka left sio na nini. Unakutana nazo hizo eh?
Sasa ujue bwana, pale Instagram ni sehemu huru ya kila mtu. Huwezi kumzuia mtu kucomment kitu ambacho hukitaki. So unaelewa? Mtu anaweka bando lake, anakuja pale ana enjoy. Kwa hiyo ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya kuentertain na sisi tuna entertain kama anavyotaka.
Okay.
Yeah.
Ndugu zako wamechukuliaje?
Ndugu zangu akina nani?
Familia yako.
Familia yangu haitumii mitandao ya kijamii.
Urahisi ile ni sawa?
Wewe unaionaje?
Mimi nakuuliza wewe.
Tutakutana moja.
Wewe ile ni sawa? Platform ni sawa?
Of course, yeah.
Wewe ni mtoto wa kiume na mambo ya leo unasema oh, mambo ya kike na nini? Eh?
Roja, tutakutana.
Eh. I don't know.
Kimya kwa muda mrefu na sasa hivi ndo amekuja na Room Number 3. Kwa hiyo tumekuwa excited kujua ametuandalia nini, kuna nini kwenye hiyo EP na vitu vingine. Kwa hiyo niko hapa mimi mwenyewe niko excited. Sitaki kusema najua vitu vingi, lakini I'm super excited na natamani kuona nini kimeandaliwa kwa sababu yetu sisi mashabiki.
Okay, sawa. Mbosso ni mshikaji wako na ulisha kufanya naye kazi before. Tunatamani kusikia kama kwa namna moja ama nyingine kwenye room number 3 Mocco Genius amehusika kwa asilimia ngapi, na kama hakuhusika unahisi kwa nini Mbosso safari hakumuhitaji Mocco?
Mimi sijahusika kama producer kwenye Room Number 3 na siwezi kusema kuna kitu gani, lakini nadhani kwa sababu unajua mkiwa mna tabia ya kurecord kazi mara nyingi, sio kila kazi inayorekodiwa inatokea itoke siku hiyo hiyo au kipindi iko iko. Kwa hiyo kuna selection waga zinafanywa kwa matumizi fulani, kuna selection kwa matumizi fulani. Lakini pia hata hivyo, kwa sababu sisi hatujarekodi muda mrefu kidogo, lakini tunaona kila siku, lakini haturekodi. Kwa hiyo unajua hivyo. Kwa hiyo nadhani kila kitu kiko sawa kwa sababu ya mimi nikiwepo hapa nimeshiriki. Yaani kuwepo kwangu hapa, kuwepo kwenye movement zetu, akiwa anafanya session na producers wengine, mimi nikiwepo najiona kama nimeshiriki. Sio lazima nikae kwenye kiti nipige na nini hivyo.
Usitaki kuniambia kwamba Mocco hata ku comment labda pengine umesikia moja kati ya ngoma ambazo pia ziko kwenye room number 3.
No, mimi najua ngoma nyingi za Mbosso ambazo hazijatoka, lakini kwa kuhusiana na Room Number 3 mimi mwenyewe kusema kweli niko excited. Tunaongea tu hivi, bwana vipi poa hivi, lakini hatujakaa chini. Mimi kusema kweli sijafanya chochote, nisiwe muongo. Sija kasema mbona kama yani mimi sijafanya chochote. Kwa hiyo ushiriki wangu ndo kwenye story tu, maongezi na nini tufanye, lakini sio kwenye kuhusu ngoma. Kwenye vitu tu vingine ambavyo nadhani ni very personal, sio vitu vya namna hiyo.
Sasa kazi nyingi za Mocco ambazo pia amefanya na Mbosso asilimia kubwa ni baibuda fulani hivi, sio ngoma ambazo pia tumezoea sasa hivi kumuona kwa asilimia kubwa ameinvest sana kwenye piano. Unazungumzaje kumuona Mbosso kwenye piano mara kwa mara, kwa sababu pia unausha fanya naye kazi za baibuda mara nyingi sana?
Mimi hapa ni good friend kwa Mbosso. Mimi napenda sana kuona movement za vijana na mtu kama Mbosso.
Super talented. Nadhani kipindi ambacho nafanya Baibuda watu wengi hawakuamini kama anaweza kuja kutana na kufanya kitu kingine na kikawa noma kabisa. Lakini akaja katana akafanya mapiano na nini makunguru, manini mangoma yote ambayo ameyafanya amehit. Kwa kwangu mimi ni furaha kubwa sana. Mimi furaha yangu sio kufanya tu production na Mbosso kila siku. Ni kuona sisi kama vijana tuna take over, tunafanya vizuri kwenye industry na vitu vya namna hiyo. Mimi ushiriki wangu nadhani umeonekana, kipaji changu watu wanakijua. Yaani kwenye Sawa Production hamna kitu kipi ambacho naweza kusema mimi siwezi fanya. Mimi nafanya kila kitu na watu wanajua. Kwa hiyo mimi nafurahia kuona movement zake kwa ujumla. Haijalishi kwa sababu Moko amefanya au Moko hajafanya, no. Yani mimi nafurahi tu kuona akiwa anafanya kazi zake, kazi zinaenda zinafanya vizuri. Nadhani ni miongoni mwa watu ambao tunzi zao zinapendwa na kila mtu. Yaani wewe ukitaka kuona kama Mbosso ni msanii fulani noma, afu watu kama kuna namna kama wampage heshima yake, wewe post picha ya Mbosso na mtu yote, safi, sema tu hapo mtunzi noma nani. Unajua zile, utaona tu reaction za watu na nini. Kwa hiyo mimi namkubali sana. Yeah.
Sawa. Kitu gani kinachelewesha kufanya kazi wewe na Mbosso? Kwa maana kwamba collaboration ni umefanya ngoma na Marioo, ulifanya ngoma na Alikiba, lakini hatujawahi kusikia pia ngoma kati yako wewe na Mbosso.
Kusema kweli mimi ndio miongoni mwa wasanii ambao wana collab nyingi sana. Mpaka kuzitoa muda mwingine najistukia. Kwa hiyo swala la kufanya collab na Mbosso vya jikoni tu viache tu jikoni kusema kweli. Lakini mimi nimefanya ngoma na wasanii karibu ni wengi sana hapa nyumbani na nawashukuru kwa ushiriki wao na nini, wamekuwa wakishiriki vizuri, wakinisupport, tukifanya kazi tuna push pamoja na vitu vya namna hiyo. Nilikuwa pia nataka nibakishe nisifanye kazi na watu wote kiasi kwamba kuna siku hata cha kutoa na kuwa sina. Unajua vile? Kwa hiyo tunatoa, tunasubiria, tunatoa, tunasubiria ili siku hata nikitoa excitement iwepo kwenye kazi. Isiwe tena kwamba hii tushazoea gani, isiwe kawaida yani.
Mimi pia mlisha rekodi, sio?
Hapana, hatujarekodi. Hatujarekodi.
Tuambie bwana Moko, sio mbaya hata kidogo, hata kama mlisha rekodi labda.
Yeah. No, kwa sababu mimi na Mbosso tumeanza kurekodi muda mrefu sana. Yaani sisi tuna kazi nyingi. Ila sio kazi ambazo tumepanga tutoe hivi karibuni. Lakini si kurekodi ni nature yote. Sasa si ni majamaa sana. Kwa hiyo nadhani vitu vingine vya studio yani si maisha yetu ya kawaida sana. Kwa swala la kurekodi tuna ngoma na nini, ngoma zipo. Sema tu time ya kutoa ndo ilikuwa bado.
Siku moja Moko tutaachana na production, tutafanya kabisa official kama msanii.
Hapana. Haiwezekani kwa sababu mimi production ndio imenileta hapa nilipo, lakini pia production mimi ni career yangu namba moja na napenda sana production. Kwa hiyo kuacha haiwezekani. Wala yani kwanza hamna namna ambayo inaweza kufanya nikaacha kufanya production. Haiwezekani. Yeah.
Moko, unamwishi nini Mbosso katika maisha yake ya muziki toka ameanza mpaka sasa alipofikia? Na tumeona wasanii wengi wakianza kusimama hivi, kuna maneno mengi kwa nchi zetu za Afrika. Wewe unaionaje kwa Mbosso?
Mimi safari yake naitabiria mema kwa sababu kusema ukweli mimi ni jamaa ambaye tupo toka kipindi cha Moto Bendi, yani kwani tuseme kwenye zile hatua zake za ukuaji na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mara nyingi tumekuwa tukiwepo pamoja kama hivi. Kwa hiyo namtakia kila la heri kwa sababu unajua vitu vyote vinafanyika kwa sababu ya maboresho kwenye baadhi ya hatua, kwa sababu kila hatua unayoona inapigwa, yeye anaweza akawa anafanya vitu better, lakini mashabiki wanatakiwa wapush zaidi ili vitu viwe bora zaidi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama shabiki yake leo hapa namsupport 100%.
Okay, sawa, unajua tunajua uwezo mzuri sana wa Mbosso, na moja kati ya comment ambazo tunakutana nazo kwenye mitandao ni baada ya yeye Mbosso kutoka ndani ya lebo yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, kwa maana kwamba WCB. Watu wakaanza kusema oh, Mbosso ametoka WCB, labda pengine mziki wake ndo chali, yani tusitegemee tena kumuona kama ambavyo alikuwa na hit alivyokuwa WCB. Unaizungumziaje hili?
Nadhani inabidi tu ifikie stage tuone kutoka sehemu na kuingia ni hatua tu za ukuaji, sio ukaidi au kuwa ni mtu labda umekuwa na kiburi au na nini, haijakaa hivyo, kwa sababu tumeona mara nyingi pia hata management imekuwa ikimzungumzia vizuri kabisa kwenye utokaji wake na msupport. Mara mwisho nimeona jana comment ya boss kwenye page ya msanii wake wa zamani. Kwa hiyo mimi sioni kama ni changamoto kusema kweli, kwa sababu hata hivyo kama aliweza kuingia hiyo contract pia haiwezi kuwa ya milele, lazima tu ingeishaga tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ikiisha, maana yake haimaanishi contract ikiisha msanii ndo apotee. Unajua hivyo. Kwa hiyo sisi tuombeane tu mema kwa Mbosso na wasanii wengine wote ambao wametoka kwenye management zao, wanafanya kazi, wanajitegemea, wanaoingia wengine wapi. Yaani tusupport kila ambaye anakuja kwetu. Sisi lengo letu ni kusikia muziki mzuri tu. Sio nani anatia mawe kutoka wapi. Kwa hiyo tutapokea kila wasanii.
Sawa, ila hapa la mwisho kwangu, moja kati ya kitu ambacho nimewahi kukutana nacho kwa mashabiki zako, watu wanadai kwamba kolabo zako wewe sasa hivi ambazo zinaenda ni kolabo yako wewe na Marioo. Nakumbuka last time ulifanya naye na ukafanya naye tena ngoma imeenda. Yaani kuna wengine wanadai pengine kuna kolabo nyingi zinakuja ambazo pia umeshafanya na Marioo.
Kwanza collab zangu na Marioo zinaenda, ni kweli kabisa, sio uongo. Na mimi nakiri ya kwa sababu si kazi zina huyo uzuri, kazi zinaonekana, numbers zinaonyesha, kwenye shows unaona audience ambao wanapokea kazi na vitu vya namna hiyo.
Umekiri mwenyewe.
Kwa hiyo umekuwa mwendelezo mzuri wa kazi zetu na mimi nimekuwa kipaumbele kabisa kwenye kusifia support ya mtu kama Marioo kwenye kipaji changu, kwenye safari yangu, kwa sababu mimi na marafiki wengi kama unavyojua, lakini yeye amekuwa miongoni mwa marafiki ambao muda wote ananikumbusha kufanya kazi nzuri, hata nisipoimba naye, lakini kazi zangu zote waga tunafanya mara nyingi pamoja. Kwa hiyo tunashirikiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo naona kabisa yeye wishing yake pia kuona kuna siku mimi pia kuna kitu nikiweke kwenye tasnia yangu, kwa sababu anajua kwenye production nimeshafanya vitu vingi, kwa labda kuna alama tayari ipo, lakini kwenye kuimba pia kwa sababu nimeingia na naamini naimba vizuri na kipaji kizuri, anatamani pia niweke alama. Kwa hiyo big shout out kwa
Unapenda sana mapenzi.
of course yeah.
Mbona unaimba mapenzi?
Ndio maana hivi tuko tunaishi kwa amani, tunapendana, tuna hiyo love na
Ah, mapenzi haya sio mazungumzo, mapenzi yanayozungumzia mimi.
of course ndio. Kwa nini kijana kwa nini nitasema nachukia mapenzi?
Unapenda sana watoto wa kike.
Nitakuwa kuna changamoto sema. Naimba mapenzi lakini kwa sababu pia hata hivyo ndo mara nyingi ukiwa upo kwenye good mood unaimba kile ambacho unakifeel. Mara nyingi huwa inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo ukitendwa utaimba umetendwa, mambo yakiwa hayaendi utaimba mambo hayaendi. Ya vitu vya kijamii vikibadilika pia vinaweza kubadilisha upepo wa aina ya nyimbo za kuimba. Kwa hiyo si Tanzania kwa sababu tuna amani ya kutosheleza. That's why hata tukiimba nyimbo za mapenzi hazina shida kwa sababu hatuna vitu vingine vya kuviongelea sana sana tofauti na mapenzi ambayo ndo tunahitaji.
Hivi shangazi lini?
Siku yote mzee wangu.
Shangazi lini?
Siku yote bro. Nadhani inaweza kuwa next project na nini hivyo. Siku yote iliyoje.
Kitu ambacho pia watu hawajui ni kwamba bwana Moko ana piano bwana.
Nyingi sana. Mimi na piano 30 ndani.
Kweli?
Na piano 30, na singeli 5, na kila aina ya genre ya muziki. Mimi na nyimbo zote. Swala tu la wakati, watu waendelee kusupport na nini na nini, vitu vitakuja.
Hivi karibuni producer mwenzako Pablo aliweza kuposti kupitia Instagram page yake, akasema kwamba watu wamwombee, akahusisha na vitu vya kodi kama nini. Maneno ya watu yakawa mengi sana kwamba maproducer mnadai kwamba mnapata hela nyingi na mnatoa hiti nyingi, lakini malipo yake yanakuwa ni madogo. Kwanza ulipata bahati ya kumpigia simu, na vipi kuhusu uvumi wa kuhusu kipato chenu wenyewe kama maproducer?
Sawa. Sasa speaking of kipato, unajua kipato kila mtu na namna ambavyo anaweka biashara yake inavyotakiwa iwe na rate card yake na vitu vingine vingi. Lakini pale yeye hakuzungumzia kwamba kuna changamoto yote baina yake na wasanii. Amezungumzia changamoto yake ya kiafya. Ambapo alivyozungumzia changamoto ya kiafya hatujui kwanza kabla hajatuletea hii habari amekaa nayo muda gani, amespendi kiasi gani kwenye matibabu yake, kwenye hospitali na vitu vingine. Lakini pia amezungumzia ya kwamba
Kuna mrabaha wa ngoma.
nadhani malipo huwaga yanakuwa kwenye hali tu ya kawaida kwamba ukifanya session unatakiwa ulipwe. Mambo mengine ya kwenye miraba ni vitu ambavyo kimsingi kabisa hata kama utaingia navyo haviwezi pia kukupa pesa hiyo ambayo watu wanaitarajia. Ukweli kabisa. Kwa hiyo pesa ambayo unaitengeneza wewe kwenye kazi yako ndio pesa ambayo sisi wote tunaitengeneza kama mshahara. Manake ukifanya kazi na msanii, pesa anayokulipa ndio pesa ambayo kwako utaicount kama mshahara. Mshahara wako unautumiaje, umesave, umetumia, umefanya. Sasa hapo ni wewe na hesabu yako ya matumizi yako ya pesa, utashi wako kwenye elimu ya matumizi yako ya fedha manake, si ndio hivyo?
Okay, lingine, sorry.
Malizia kidogo, umefanya nyimbo na Marioo nzuri ambazo zimetrend vizuri, na Marioo kwenye sifa zake ni mtu ambaye anaandika sana.
Yeah. Yeah. Sure.
Katika nyimbo hizo ambazo umezifanya, ipi ambayo wewe amekuandikia na kuweza kuimba?
Sure. Kwenye nyimbo ambazo nimefanya Marioo zote ni nyimbo ambazo kila mtu ameandika verse yake. Kwenye Minawe ameandika verse yake, leo unakemea mapepo. Kwenye Fitingi ameandika verse yake. Kwa hiyo verse ya kwanza mimi nimeimba mwenyewe, verse ya pili yeye ameimba mwenyewe. Kama kwa mfano kama ile Minawe nyimbo ilitoka kabla afu tukafanya remix. Kwa hiyo ile verse ambayo ilikuwa kwenye original version ndio ile ile ambayo ipo kwenye remix. Lakini pia mwandishi mzuri sana. Hata kipindi tunataka tufanye wimbo, tulikuwa tunapanga kufanya wimbo na nilimwambia yeye atengeneze wimbo mzima, lakini hatukupata hiyo time. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wimbo ambao tayari umeshakuwa umefanywa, yeye akafanya verse. Lakini pia Marioo ndo msanii ambaye nina nyimbo naye nyingi zaidi. Kwa hiyo
Okay, Moko, hili swali nisipokuuliza mashabiki watanitukana sana. We uko karibu sana na Alikiba na kuna uvumi kwamba wasanii wote wa Kings wameondoka.
sure. Yeah.
We ni mtu ambaye unashindana naye sana studio. Unaweza kutuambia chochote kitu kuhusu hili?